Wazee, huyu ni fundi wetu Master Mjape na ndo mshindi wa mechi ya leo. Ameshinda, matokeo ni goli 5 kwa goli 4 maeneo ya Mbagala hapa Manchester, Charambe hapa. Bwana fundi wa Mbagala, captain wa Mbagala, Master Mjape. Bwana, mechi unaizungumziaje na matokeo unazungumziaje?
Mechi ilikuwa ngumu na ni mechi ambayo nimeitaka kwa sababu mdhamini alitoa mechi tatu. Akasema gaidi acheze na Shukuru, akaniambia Mjape chagua mchezaji wa kucheza naye, akasema nitacheza na Ally kwa sababu muda mrefu sijacheza naye Ally.
Sauti kidogo, sauti kidogo fundi. Ndio.
Na kila siku nacheza na kina Saia, kina Cisco.
Ndio.
Nikamwomba Ally nicheze naye. Kwa hiyo kwa sababu ni uwanja wa nyumbani, ilibidi nipate matokeo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mdhamini namba 2 aliuliza vipi, mbona game yako inaonekana mtu unahitaji ni mtu ambaye mwenye njaa sana.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia nitahangaika naye kwa sababu ni uwanja wa nyumbani nitapata matokeo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekukuruka kukuruka na uzee na nini, lakini ndio kama ulivyoona tena sina afya, lakini ndio matokeo yamepatikana.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama labda mdhamini anakuwa yuko tayari tena kwenda mechi nyingine, unamtaka nani kwa sasa hivi yani?
Hilo swala la kumtaka nani mimi siku zote silizungumzi kama nikihojiwa kwenye halaiki ya watu kama hivi.
Ndio.
Ila akitokea mdhamini akiona kuna mchezaji yote anaweza kanipa, mimi nacheza.
Yaani wewe mwenyewe katika shauku yako yani unamtaka kwa sasa hivi yani unataka unaishi kucheza naye nani kwa sasa hivi?
Sasa shida ni sio dhambi, lakini sasa shida ni kwamba kila napoomba mechi mtu fulani namhitaji, sioni majibu yake.
Sio dhambi kumtaja mtu labda kumwongelea mtu eh.
Ila kama ingekuwa labda mchezaji unamtaka nani, mimi namtaka Noel na Maloe.
Sawa, sisi tumsikie nani unamtaka? Noeli.
Na Maloe adondoke hapa Mbagala.
Sawa, sawa. Tunashukuru kwa mzee Noeli anasikia.
Na asikimbie yule mzee, namtaka kweli. Sio yaani namtaka ninamaanisha, namtaka maana yake namaanisha.
Atasikia hii clip mzee Noeli. Basi atasikia hii clip mzee Noeli. Nashukuru kwa muda wako bwana Master Mjape.
Nashukuru sana.